Lazima tufate kaida na usuli waliotuwekea aimmatul kiram. Kaida inasema laisa kullu man waka fi shirki wakaa shirka alayhi, wa laisa kullu man waka fi lbid'ati wakaat lbid'atu alayhi. Hii ni kaida. Wanasema wanazuoni, si kila aliangukia kwenye ushirikina kisha kuwa mshirikina automatically, la, na si kila aliangukia katika bid'a automatically kisha kuwa mubtadia, la. Lazima sharti zifuate, wantifau almawani, sharti zitimie na kuwe hakuna vikwazo. Huyu sasa mtu tutamwita mshirikina. Naweza nikatoa mifano miwili mitatu ya kutujulisha hilo. Muadh ibn Jabal alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa watu maaskofu, watu wao hawazungumzi na yule askofu, kwanza wanasujudu. Alivyorudi Muadhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajamfikishia ripoti za nini alichotumwa, Muadhi aliporomoka chini akamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha kufur, kumsujudia binadamu au malaika au jini au wali ni kufur. Walakin kafarahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimkufurisha Muadhi akamwambia kuanzia leo toa shahada tena upya. La, hakumkufurisha. Wafuasi wa Nabii Isa alayhi salam walipomwambia Nabii Isa, hal yastati'u rabbuk an yunazzila alaina maidatan minas sama, qala taqullah. Wanamwambia huyo Mola wako anao uwezo wa kutushushia si chakula kutoka mbinguni. Hadha kufuru. Yani man yashuku anna Allaha la yastati' an yanzila minas sama maidatan minas sama, hadha kufuru. Mtu yoyote atakayekuwa na shaka kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kushusha chakula kutoka mbinguni, hadha kufuru. Lakini Nabiullahi Isa hakuwakufurisha. Vile vile hata wafuasi wa Nabiullahi Musa alayhi salam walipomwambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha, walipomwambia tufanyie na sisi Mungu kama vile tunavyoona wenzetu pale wana Mungu, maana ni kutafutieni Mungu mwingine asiyekuwa yule. Kwa hiyo dalili zote hizi zinatuonyesha kwamba si kila aliangukia kwenye shirki basi shirki itakuwa imemwangukia yeye, lakini mpaka zitazamwe sharti zitimie na vigezo vya kumuondoa huko viwe hakuna. Sasa hapa tutamwita huyu mtu ameingia kwenye ushirikina.